Analeta unabii wa kijinga eti
Baba, narudisha uzima, narudisha nguvu kwa ajili ya utukufu wako. Lolote lilofanyika, I cancel it by the blood of Jesus and by the power of Jesus Christ.
Amefika akachukua na Yanga yake, mtu amekwenda mchezaji pale, Mtalemwa huyu, nabii Mtalemwa, anajiita nabii Mtalemwa. Nasema na nabii Mtalemwa, wewe ni nabii wa shetani. Mungu hawezi kukufunulia unabii wa kuhusiana na Yanga kwamba Mungu huyu ataenda kupiga mpira atafunga. Kwa hiyo Mungu maana yake hapo alikuwa amekaa kwenye upande wa Yanga ili hawa Simba sasa wakapate kulia. Ninakuuliza wewe Mtalemwa, kwa hiyo Mungu muda huo alikaa ni mwana Yanga. Sasa kama Mungu alikufunulia kwa huyu mchezaji ambaye alikuwa anaenda kuchezea Yanga au Taifa Star, na akakufunulia kwamba lazima ukashinde, na ukamuombea na ukaliombea na jezi ukamuombea. Kwa hiyo ulikuna, kwa hiyo maana yake Mungu ni Manchester au Mungu ni Simba au Mungu ni Yanga. Kama Mungu atatoa upendeleo wa kwenda kuifunga timu nyingine, huyu Mungu ni wa namna gani? Maanake kama ni Mungu wa hivyo, siwezi kumwabudu Mungu wa mechi, Mungu wa mpira anayeweza kupendelea Yanga au Simba. Nabii gani wewe? Unabii wa kijinga. Hakuna nabii anayeweza kusimama akazungumza masuala ya kutabiri mpira. Huyo ni nabii wa kipepo, ni nabii wa kijinga, ni nabii uchwala. Manabii wote wanaotabiri mpira sio manabii wanaotumwa na Bwana, ni manabii uchwala wote. Nasema na Tanzania, kama kuna nabii anatabiri habari ya mpira, habari ya Manchester, habari ya Simba na Yanga, ni manabii uchwala. Hao wanapaswa kukimbiwa mbali. Ni mashetani ndani ya kanisa, ni mapepo ndani ya kanisa. Mungu hawezi kukaa kwenye timu, Mungu hawezi kukaa kwenye mpira, Mungu hawezi kukaa akapoteza muda kwenye mambo ambayo hayapo katika neno lake. Unabii wote anaosema atafanya lolote pasipo kuwafunulia watu wake, manabii wake, anamaanisha kazi yake ya kiroho, sio jambo la kucheza mpira, sio jambo la mwilini. Mungu hajaweza kuleta unabii wa kipuzi wa mpira Simba na Yanga. Mungu hawezi kuleta upuzi, unabii wa kipuzi. Eti tunatabiri mpira, natabiri Manchester, inaona wewe unaenda kufunga mpira. Manabii kama hao wanapaswa kuuawa katika kipindi kile cha Elia. Hao ndio manabii wa Baali, wanatakiwa kuchinjwa. Manabii uchwala wanaotafuta hela. Eti huyu ametabiriwa na nabii. Kwa hiyo watu wanaambiwa, kwa sababu mimi ni nabii, leteni sadaka nzuri ili Mungu akawatabiri, ili Mungu akawape nini kushinda. Nabii mmoja anasema, kwa sababu hamjanipa sadaka mmenikosea, kwa hiyo ina maana mechi hii mnaenda kushindwa. Wengine wanasema kwa sababu Mungu hamjampa sadaka nono, hamjamtolea sadaka nono, hamtabeba kombe mwaka huu, hamtabeba kombe wiki hii.
Nabii wa kweli anayeweza kutabiri mpira katika ufalme wa mbinguni. Hakuna tageti ya kuwa na michezo kule mbinguni ya mpira. Kazi ya mtumishi wa Bwana ni kuwaita watu watoke kwenye uovu. Kazi ya madhabahu ni kupeleka injili. Wewe unaenda kuiletea mampira hapo. Jinga wewe, tapeli wa kiroho wewe uliyeingia kanisani. Hakuna nabii wa Mungu anayeweza kutabiria mpira eti nimeonyeshwa leo mechi ya Simba na Yanga, nimeonyeshwa Manchester, nimeonyeshwa chama fulani, nimeonyeshwa hiki. Uliwahi kuona wapi? Uliwahi kuona wapi Mungu wa hivyo? Naam, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliyekaa katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Katika siku ya leo Mungu amenipatia neema ili tupate kuumega mkate wa uzima. Leo ninataka kujibu maswali kadha wa kadha au swali moja muhimu ambalo kidogo limeendelea kuchanganya watu kwenye ulimwengu wa giza. Sasa funika macho yako tupate kuomba. Ninakushukuru Mfalme wa Falme kwa kunipatia neema na uzima, kwa sababu Mungu umenichagua ili kusudi niweze kuiangazia dunia katika mambo ambayo yanazidi kuikumba dunia, na watu wengi wanazidi kukuacha na wanakimbilia katika maanguko ya giza. Mungu, ni kwa sababu hiyo umeweza kutuchagua miongoni mwa watumishi kwenye ulimwengu huu ili tuweze kuangazia watu nuru yako. Nitumie kama chombo chako kipazacho sauti, uwe pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo, amen. Katika kitabu cha Amosi 3 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Ninarudia tena, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Nisikilize mtu wa Mungu, katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7, Mungu anazungumza kupitia neno lake kwa kinywa cha nabii ya kwamba Mungu hatofanya neno lolote duniani. Duniani hawezi kufanya lolote. Duniani hawezi kutenda jambo lolote lililo muhimu pasipo kuwafunulia kwanza manabii wake aliowachagua kwenye dunia hii. Dunia hii tulionayo katika nyakati za mwisho, kwenye Agano Jipya, wapo manabii mbalimbali. Tunapozungumza manabii kwa agano hili jipya, tunao wachungaji wanaweza kusimama kwa niaba ya manabii katika kizazi hiki kipya tulicho nacho. Tunaweza tukawaona wainjilisti wanaweza kusimama kwa niaba ya manabii katika kizazi hiki tulicho nacho. Tunaweza tukawaona watu wote ambao wameokoka, wamemcha Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Unaweza kusimama kwa niaba ya kuwa nabii wa ulimwengu wa leo. Kila mmoja kwenye dunia hii ana fursa ya kutumiwa na Bwana, ya kufunuliwa na Bwana, kwa maana ameagiza ndani yetu. Tunapookoka katika Agano Jipya tunampata Roho Mtakatifu. Kila ambaye aliye na Roho Mtakatifu anaweza kuwa nabii kwenye Agano hili Jipya, kwa maana ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukufunulia mambo yaliyojificha, siri za Mungu, mambo ambayo Mungu anahitaji kuyatenda kwenye uso wa ulimwengu huu. Katika Agano la Kale hapakuwepo na Roho Mtakatifu, alienda kwa manabii peke yao. Ndio maana waliteuliwa watu maalum kwa ajili ya kuwakilisha mbinguni. Katika dunia hii Waliwekewa mafuta, walipakwa mafuta, waliwekwa wakfu kwa ajili ya kuwa chombo special. Lakini Yesu alipokufa msalabani akaiondoa system hiyo, ndipo akafanya kazi katika dunia hii. Alipopaa akasema, ninakwenda kwa Baba, lakini nitawaagizia msaidizi. Sasa msaidizi nani? Ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anayewasiliana na Mungu. Kwa hiyo ndiyo msaidizi. Sasa tunapokuwa tumeokoka katika Agano Jipya hili, zawadi ya kwanza Mungu hutuzawadia Roho Mtakatifu ambaye ndiye Roho wa Mungu anayejua mafumbo ya Mungu. Sasa kwa sababu hiyo, kila aliyeokoka amempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo unapompokea Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, sasa Mungu peke yake, Baba yake, ndipo anakupatia zawadi ya Roho wake. Kwa hiyo yale mafumbo ya Mungu unakuwa unayajua kwa sababu ndani yako umempokea Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ajuaye mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo ina maana kila aliyeokoka ana nafasi ya kuwa nabii. Hahitaji kwenda kutabiriwa, hahitaji kwenda kufunuliwa, anahitaji kukaa na Mungu vizuri, kwa maana ufalme wa mbinguni uko ndani yake tayari, kwa maana mamlaka ya uungu iko ndani yake. Ukiwa na uungu wa Bwana, maana yake utajua siri za Mungu. Ndio maana nasema duniani hapa hatofanya jambo lolote kabla hajakufunulia wewe uliyemkiri Yesu Kristo. Hatoachilia hukumu yoyote hajakufunulia wewe ambaye umemcha Yesu Kristo. Bwana hatoiangamiza dunia pasipo kuwaambia watu ujumbe wa kweli. Roho wa Bwana yuko duniani, anazidi kuambia watu wageuke kwa njia ya watumishi wake. Anawafunulia watu wa ulimwengu mahala tulipofika. Wapo manabii, wapo wachungaji, wapo wainjilisti, wapo waimbaji. Wote hao wanachukua nafasi ya manabii katika dunia. Na leo hii watu walivyotafsiri vibaya, wanadhani bado kuna ofisi za nabii katika kizazi hiki. Bado wanadhani kuwa kuna ofisi za manabii katika kizazi hiki. Katika kizazi hiki, ukiwa na Roho Mtakatifu, wewe ni nabii katika dunia hii. Wewe umekamilika kuwa na mafunuo, unaona siri za Mungu. Roho wa Bwana aliyekaa ndani ya manabii, Roho aliyeingia kwa manabii, ndiyo Roho anayeingia kwa wainjilisti leo, ndiyo Roho anayeingia kwa wachungaji leo, ndiyo Roho anayekaa kwa kila anayempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sio roho tofauti. Na watu walivyochanganyikiwa waelewi hapo kwamba roho yule yule aliyekaa kwa Musa ndiye anayekaa kwetu leo. Roho yule yule aliyekaa kwa mitume ndiyo roho anayekaa kwetu leo. Roho yule yule aliyefanya kazi na Elia ndiye anayekaa kwetu leo tunapompokea Yesu Kristo. Roho aliyefanya kazi kufasiri ndoto ya Nebukadneza ndani ya Danieli, Roho afunuaye mafumbo ya siri ndiye aliyekaa kwetu leo. Ndiyo zawadi ya kila mtu aliyemwamini Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yake. Roho anafunua mafumbo tena katika dunia hii. Sasa kwa sababu hiyo, Lazima uelewe changamoto tulionayo kwenye kizazi hiki ni moja, kwa sababu neno linasema Bwana hatofanya jambo lolote duniani sipokuwafunulia manabii wake. Watu wanakwenda wanamtumia Roho Mtakatifu vibaya, wanamsingizia huyu ni Roho Mtakatifu, kumbe ni roho wa shetani. Kwa nini sasa Bwana anafunua mambo hayo? Mambo ambayo anasema anayafunua watu wake wayajue, ni mambo gani? Ni mambo ambayo yana makusudio ya kuwaokoa watu wa Mungu kutoka kwenye uangamivu, kutoka kwenye majanga, kutoka kwenye uharibifu, kutoka kwenye dhambi. Kusudi la Roho wa Bwana Mungu kuwafunulia manabii, kuwafunulia watumishi, hakuna kusudi jingine zaidi ya kuwaokoa watumishi wa Bwana, kuwaokoa watu, kuliokoa kanisa, labda kuwaamsha watu watoke kwenye giza. Kwa hiyo mafunuo anayoyazungumza ya kwamba kabla hajaachilia chochote ataleta mafunuo na siri za mbinguni, mambo ya mbinguni yanayohusisha kuwaokoa watu. Kusudi la unabii ni kuwaokoa watu, ni kuwapa taarifa, ni kuwapatia habari itakayowafanya kwenye roho zao wamuone Mungu. Sio mafunuo ya mizaa yasiyokuwa na maana. Mungu haleti mafunuo kwa manabii yenye mizaa, yenye ulimwengu wa mwili, yanayohusu mambo ya mwili. Sasa watu leo tunaona wamekwenda moja kwa moja. Nimeona kuna wachezaji wa mpira, watu wanaenda kwa manabii eti wakafunuliwe habari ya mechi ya mpira Simba na Yanga, ya kwamba nani atashinda. Wanakwenda kwa nabii wanamuuliza, wakati Mungu hahusiki katika maswala ya Simba na Yanga, kwa sababu kwanza ukichukua kikawaida Simba na Yanga ni vyama viwili ambavyo ni kama CCM pamoja na Chadema, ya kwamba Mungu hawezi kuwa na chama, Mungu hawezi kuwa na timu, ya kwamba Yesu awe Yanga au Yesu awe Simba au Yesu awe Manchester au Yesu awe CCM au Mungu awe Chadema. Kwa hiyo Mungu hawezi kuhusika kuleta mafunuo na unabii unaohusiana na ujinga kama huo. Watu walivyokosa hekima na akili, wanakwenda kwa manabii wa mapepo, wanakwenda makanisani kutafuta kutabiriwa ya kwamba Yanga itashinda ama haitashinda. Cha ajabu, ndani ya kanisa wanajiita manabii, wanatabiri habari ya Yanga na Simba, tena mbele ya madhabahu. Huyu ni nabii anatabiri Yanga itashinda, kwamba Bwana amenifunulia Yanga tutashinda. Huu unaitwa upumbavu wa kiroho na ujinga wa kiroho. Ni giza ambalo limemfanya Mungu anakasirika. Ni matakataka ya kinabii. Huu sio unabii, ni takataka. Nimeona hapa Tanzania kuna nabii mmoja anaitwa Yuko pale, sijui anaitwa nani huyu, msahau jina lake, analeta unabii wa kijinga, eti amefika akachukua na Yanga yake, mtu amekwenda mchezaji pale, Mtalemwa huyu, nabii Mtalemwa.
Baba, narudisha uzima, narudisha nguvu kwa ajili ya utukufu wako. Lolote lilofanyika, I cancel it by the blood of Jesus and by the power of Jesus Christ.
Anajiita nabii Mtalemwa. Nasema na nabii Mtalemwa, wewe ni nabii wa shetani. Mungu hawezi kukufunulia unabii wa kuhusiana na Yanga kwamba Mungu huyu ataenda kupiga mpira atafunga. Kwa hiyo Mungu maana yake hapo alikuwa amekaa kwenye upande wa Yanga ili hawa Simba sasa wakapate kulia. Ninakuuliza wewe Mtalemwa, kwa hiyo Mungu muda huo alikaa ni mwana Yanga. Sasa kama Mungu alikufunulia kwa huyu mchezaji ambaye alikuwa anaenda kuchezea Yanga au Taifa Star, na akakufunulia kwamba lazima ukashinde, na ukamuombea na ukaliombea na jezi ukamuombea, kwa hiyo ulikuna, kwa hiyo maana yake Mungu ni Manchester au Mungu ni Simba au Mungu ni Yanga. Kama Mungu atatoa upendeleo wa kwenda kuifunga timu nyingine, huyu Mungu ni wa namna gani? Maanake kama ni Mungu wa hivyo, siwezi kumwabudu Mungu wa mechi, Mungu wa mpira anayeweza kupendelea Yanga au Simba. Nabii gani wewe? Unabii wa kijinga. Hakuna nabii anayeweza kusimama akazungumza masuala ya kutabiri mpira. Huyo ni nabii wa kipepo, ni nabii wa kijinga, ni nabii uchwala. Manabii wote wanaotabiri mpira sio manabii wanaotumwa na Bwana, ni manabii uchwala wote. Nasema na Tanzania, kama kuna nabii anatabiri habari ya mpira, habari ya Manchester, habari ya Simba na Yanga, ni manabii uchwala. Hao wanapaswa kukimbiwa mbali. Ni mashetani ndani ya kanisa, ni mapepo ndani ya kanisa. Mungu hawezi kukaa kwenye timu, Mungu hawezi kukaa kwenye mpira, Mungu hawezi kukaa akapoteza muda kwenye mambo ambayo hayapo katika neno lake. Unabii wote anaosema atafanya lolote pasipo kuwafunulia watu wake, manabii wake, anamaanisha kazi yake ya kiroho, sio jambo la kucheza mpira, sio jambo la mwilini. Mungu hajaweza kuleta unabii wa kipuzi wa mpira Simba na Yanga. Mungu hawezi kuleta upuzi, unabii wa kipuzi. Eti tunatabiri mpira, natabiri Manchester, ninaona wewe unaenda kufunga mpira. Manabii kama hao wanapaswa kuuawa katika kipindi kile cha Elia. Hao ndio manabii wa Baali, wanatakiwa kuchinjwa. Manabii uchwala wanaotafuta hela. Eti huyu ametabiriwa na nabii. Kwa hiyo watu wanaambiwa, kwa sababu mimi ni nabii, leteni sadaka nzuri ili Mungu akawatabiri, ili Mungu akawape ni kushinda. Nabii mmoja anasema, kwa sababu hamjanipa sadaka, mmenikosea. Kwa hiyo ina maana mechi hii mnaenda kushindwa. Wengine wanasema kwa sababu Mungu hamjampa sadaka nono, Hamjamtolea sadaka nono, hamtabeba kombe mwaka huu, hamtabeba kombe wiki hii. Hakuna nabii wa kweli anayeweza kutabiri mpira katika ufalme wa mbinguni. Hakuna tageti ya kuwa na michezo kule mbinguni ya mpira. Biblia imekuja katika mambo mawili: kuwaokoa watu watoke katika dhambi, kuielewa neema yake na kuisikia Injili, watu watubu dhambi. Mafunuo yanapokuja yanayozungumzwa katika Amos ni kutufunulia habari ya nyakati, ni kutufunulia mambo ambayo tunapaswa kufanya kwa ajili ya kuifanya kazi yake, ni kutufunulia mambo ambayo Bwana anataka tukamilishe kazi yake. Sio mambo ya mpira, sio mambo ya Simba na Yanga, sio mambo ya kucheza Manchester. Mungu hawezi kubeti kwenye Simba na Yanga. Mungu sio mwana Yanga. Na nyinyi manabii, ninataka niwaambie, hukumu inakuja. Mungu hadhihakiwi. Na ninyi wachezaji mnaoenda kudhihaki madhabahuni, wewe ulienda kutabiriwa na wewe unaenda kutabiri kwenye madhabahu, wewe na nabii na wewe ulienda kutabiriwa. Mungu hadhihakiwi, anakuja na hasira yake. Kaeni tayari, maana kikombe chake cha hasira kimejaa. Niseme tu Mungu awabariki. Kataeni katika ibada na mashetani na manabii kama hawa, manabii uchwala. Mungu hawezi kutoa unabii, hawezi kutoa unabii wa mpira wa Simba na Yanga au wa Manchester, timu yoyote. Mungu hahusiki. Chama chochote, eti tabiri hiki chama nani atashinda, ni CCM au Chadema. Mungu hahusiki na chama. Mungu hahusiki na chama na Chadema au CCM. Huko Mungu hayupo. Mungu anahusika na mambo ya kuchagua watu wake. Haijalishi ni wa Chadema, CCM, wa nini, popote pale Mungu anaweza kamsimika. Hayo ndiyo mambo muhimu ya kuangalia. Lakini leo unaanza kutuambia chama gani, timu gani? Watu wamechanganyikiwa. Kanisani unaanza kuongelea mpira. We mchungaji mjinga kabisa wewe. Kanisani unaongelea mpira. Mtu anaacha ibada kuifanya kwa uhalisi mzuri, anakimbizana na mpira. Leo kuna timu imecheza, kuna timu leo wanacheza Simba na Yanga, wanaanza kanisani masuala ya Simba na Yanga. Umechanganyikiwa. Ukiona mchungaji ndani ya kanisa ni mwanachama wa Simba na Yanga ama ni wa CCM au Chadema, weka pembeni. Huyo ni shetani aliyevaa vazi la kichungaji. Mungu hana chama, Mungu hana timu, na Mungu hawezi kusema chochote juu ya mpira. Ni matakataka, ni mitindo ya ulimwengu, haipo kwenye mifumo ya kibiblia, haipo. Hana muda huo wa kufanya hivyo vitu vya kijinga. Mchungaji unashadadia mpira, mchungaji unashadadia mpira madhabahuni. Wewe sio mchungaji, wewe ni mjinga, tapeli tapeli. Unasoma Biblia ya wapi? Kazi ya mtumishi wa Bwana ni kuwaita watu watoke kwenye uovu. Kazi ya madhabahu ni kupeleka Injili. Wewe unaenda kuiletea mampira hapo. Jinga wewe, tapeli wa kiroho wewe uliyeingia kanisani. Hakuna nabii wa Mungu anayeweza kutabiria mpira eti nimeonyeshwa leo mechi ya Simba na Yanga, nimeonyeshwa Manchester, nimeonyeshwa chama fulani, nimeonyeshwa hiki. Uliwahi kuona wapi? Uliwahi kuona wapi Mungu wa hivyo? Na Mungu awaokoe mtoke kwa manabii wa uongo. Nimekuelewesha unabii makusudi yake ni yapi. Mungu hawezi kufunua unabii wa kijingajinga, wa mzaa mzaa, wa zihake zihake. Eti mimi ni mchezaji eh?
Tabirie. Mungu akutabirie wewe mchezaji. Hakuna mahusiano katika kucheza mpira na kazi yake, hakuna mahusiano. Hey, mimi ni mchezaji wa mpira. Mungu hana mahusiano na mpira, hana uhusiano na mpira. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo, nionyeshe kama kuna mahala yani kingeliandikwa tungeliona. Paulo alisema mazoezi yafaa kidogo peke yake, hajazungumzia mazoezi ya kucheza mpira. Alisema mazoezi, mazoezi hata kukimbia unaweza ukakimbia, sio mpira. Alisema michezo. Mungu sio wa mizaa, Mungu sio wa mizaa. Hivi vitu vimezalishwa duniani, vimezalishwa zalishwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe unayenisikiliza, Mungu ameleta unabii na mafunuo kwa lengo la kuweza kutuokoa, kutufunulia mambo yanaenda kujiri, kutufunulia habari za mambo yajayo, kutufunulia mambo ya wokovu, kutufunulia mambo ambayo Kristo anataka tuyajue kwa wakati na majira kabla yeye ajaye, kutuamsha tuamke kutoka usingizini. Hayo ndiyo mambo muhimu anayoyataka yeye. Mungu aweze kuleta unabii wa ajabu ajabu. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.